Kufuatia majengo yanayoporomoka nchini kiholela holela, Gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir amesimamisha ujenzi wote unaofanyika katika maeneo bunge sita za Mombasa ambazo ni Kisauni, Nyali, Likoni, Mvita, Changamwe na Jomvu.
But we cannot allow to be a county that after a disaster happens is when we all start asking what happened. There's a property in Majengo, Kingorani, where despite the fact that there was a stop order, the building task force, when they went round, they realized that these people are trying to be smart and continue. And the reason why this particular property had been given an initial stop order was because of the quality of works that were there. A 9-story building. In Old Town as well, someone has decided to do an extension of 2 floors on an already existing structure. In Likoni, there is a person as well where this property, even in March, had actually already partially collapsed.
Gavana Nassir amewapa wanakandarasi na wawekezaji makataa ya siku 7 kuwasilisha upya michoro yao na hati zote muhimu ili kuidhinishwa upya kabla ya kazi za ujenzi kuanza tena katika maeneo yao.
And these are the instructions that we are now giving for those properties where we'd already done a stop order. I'm repeating, for the properties we already done a stop order, we are seeking the immediate arrest of the owners of those properties. Plot number XV1/900 in Majengo, Kingorani, plot number XXV1/6 in Old Town, and the other one which is in Likoni. These 3 properties, if you are the owner, kindly avail yourself, because you are endangering the lives of people. Unahatarisha maisha ya watu.
Akihutubia wanahabari katika ofisi yake, Nassir amesema kuwa ripoti ya awali inaeleza kuwa majengo 67 yaliyokuwa yakijengwa yanatofautiana na miundo na mipango iliyowasilishwa kaunti ili kuidhinishwa.
Hatuwezi kuwa ni wale ambao tutakuwa ni wenye kuangalia misiba yakishatokea ndo tuanze kupeana pole na ilikuwaje. Yale yametokea katika maeneo mengine yanafaa kuwa funzo, sisi pia tuweze kufungua macho yetu, waweze kuapply kama watu wengine wanavyo apply na ziweze kupatiwa approval kwa njia muafaka unaofaa.
Gavana huyo amewataka wamiliki wa mali hizo tatu, moja iliyoko Majengo King'orani, Old Town na nyingine iliyoko Likoni, kujiwasilisha katika kaunti hiyo katika muda wa siku 7 zijazo. Wajiwasilishe kwa kuhatarisha maisha ya watu wa Mombasa. Katika agizo lake la tatu la utawala wake, Nassir ameagiza jopo kazi kutathmini na kukagua ustadi wa ujenzi katika kaunti ya Mombasa.
Hizi property nyingine 62 ambao kwamba watu wameamua kuendelea kujenga licha ya kuwa wameapply vitu vingine, wanajenga vitu vingine. 97 ambazo hata watu hawaja apply, kwa hivyo hatujui hiyo nyumba yenyewe iko hali gani. Nimetoa amri kwanza zote zisimamishwe, tutawapatia fursa hawa na wengine wote ambao wanataka kujenga na wako katika hali ya harakati za kujenga, kwa sababu hizi ni zile ambazo zimeweza kuchukuliwa na kunaswa. Muda wa siku 7 kuhakikisha wameweza kuapply na tujue zile document na drawing zao ziko vipi.
Nassir amesema kuwa nia ni kuhakikisha kuwa majengo yote ya Mombasa yanazingatia kanuni na kuwapa wakazi miundo misingi ya kutosha ya maji na mifereji ya maji taka.
Ameahidi kuwa kaunti ya Mombasa itashirikiana bega kwa bega na shirika la ujenzi nchini ili kutekeleza mapendekezo ya jopo kazi la ujenzi ili kuboresha hali ya maisha ya Mombasa huku ikidumisha utulivu. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.